Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nina jambo dogo katika swala zima la ajira. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana imebeba majukumu makubwa sana katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ajira sasa limekuwa ni mzigo kwa jamii. Vijana wetu wanasoma na wengi wamehitimu vyuo vikuu, lakini nafasi za ajira eneo iliyo rasmi zimekuwa ni chache sana, na hata zinapotoka zinakuwa na changamoto. Msemaji aliyotangulia Mheshimiwa Ole Kaita hapa amezungumzia ni namna gani bora sasa serikali ifanye, na mimi naendelea kushauri serikali ione namna bora ya kufanya mgawanyo wa ajira hizi, aidha kwa mikoa au kwa wilaya na hata kwa majimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza mwaka 2023 hakuna jimbo ambalo halina wasomi. Hakuna jimbo ambalo vijana wake wamekaa wanasubiri wamepata ajira. Majimbo yote Tanzania. Lakini inapotoka nafasi za ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona tu wametoka kwenye zoni fulani au kwenye eneo moja fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo halmashauri 184. Kama nafasi ziko hata kama ni 2000 ukazigawanya kwa hizi halmashauri, halafu yale majiji ambayo pengine yanapendelewa zaidi yakaongezewa na manispaa, shida iko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi tu hapa tumeona watu wa idara ya polisi wamefanya vizuri sana, wamegawanya ajira zile kwa mikoa na kule mikoani wakazigawa kwa wilaya, maana yake zimegusa eneo kubwa. Je, upande wa ajira hizi za walimu na madaktari, wauguzi na maeneo mengine ya serikali, mnashindwaje kuzigawanya katika mfumo huu ambao IGP wa sasa aliyopata nafasi juzi ameonyesha njia? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali ione hili jambo ambalo la kuigwa na la mfano. Ajira hizi zizingatie uwiano ili wananchi walio wengi na sisi wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwetu hapa hakuna mbunge kwa inapotoka nafasi za ajira anakosa meseji 10 au 15 za watu ambao wanataka kusaidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ule mfumo wenyewe mimi naona kama hauko sawa, ule ambao unahusika na ajira za watu. Unaambiwa mfumo ndio unachagua, utachagua kutokana na miaka, lakini unakuta ameajiriwa mtu wa mbele yake, wa nyuma ameachwa. Na mfumo huo huo unaangalia, wanasema watu tunazingatia miaka, unaangalia mtu mwenye miaka mingi ameachwa nyumbani, kijana mdogo amechukuliwa. Huu mfumo huu nini faida yake, mwenyekiti? Tunaomba sasa serikali ione changamoto hizi zinaumiza wananchi, vijana wetu wanaanza kukosa imani na serikali yao kwa sababu ya matukio kama haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili lisilo rasmi la kurasimisha vijana wale wenye ufundi, kulikuwa na nani hapa ya Wanangezi wanaitwa na ofisi ya Waziri Mkuu, walikuwa wanarasimisha vijana wale wenye ujuzi, wanapatia mafunzo kidogo na kuwapatia vyeti ili watambulike katika jamii na katika maeneo ya rasmi ya serikali, pengine ajira, lakini pia waweze kupata kazi zinazotolewa na serikali. Jambo hili limekuwa na faida sana. Vijana wengi wamerasimishwa ujuzi, wanaitwa Wanangezi, na sasa tunaona matokeo mazuri. Lakini bado liko jambo ambalo leo na hata jana na juzi hapa tumeona changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, za vijana wengi ambao wanategemewa kusaidiwa na serikali yetu hii kupitia wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, na kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu ndio inasimamia wizara hizi zote, unachukuaje mtu ambaye hakuwahi kulima eti unamchukua akalime? Na wakulima wanaolima kila siku wapo, na vijana maeneo yale wapo, ardhi iko pale. Kwa nini usichukue wale vijana walioko kwenye maeneo ilipo ardhi ukawawezesha kutokana na mipango yako ile, kuliko kumchukua mtu ambaye maisha yake amekuwa anaangalia katuni, amekuwa anaangalia Bongo Flava, halafu leo ukamwambia akalime? Baba yake hakuwahi kulima, mama yake hakuwahi kulima, leo umwambie akalime, inawezekana wapi, mwenyekiti? Tuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, mwenyekiti.
Unamchukua mtu ambaye hajawahi kuvua, maisha yake yeye ni kijijini kulima, hajawahi kupiga kasia, unamwambia leo eti ukamfundishe uvuvi kwa sababu serikali ina pesa za uvuvi, umpe na chombo, akizamia kwenye maji hawezi kuogelea. Unamsaidia nini mtu kama huyu? Mheshimiwa Mwenyekiti, unamchukua mtu eti umerekruti vijana kutoka JKT ukawape block farm walime, wakati wakulima wanaolima kila siku wapo. Tunafanya biashara gani hapa mwenyekiti? Kuna mambo mengi tumekosea huko nyuma, tujifunze kutokana na makosa hayo. Kuna wafugaji mwenyekiti wako huko vijijini kwetu, njoo Itigi, watu wanafuga, na hata hapa amezungumza hapa mzungumzaji wa kwanza amesema Itigi walitunga sheria watu wasifuge mifugo mingi, kwa sababu mifugo iko mingi, labda ndio maana wakakosea. Lakini mtu yule ambaye anafuga kila siku unampa elimu gani zaidi ya kumuongezea uwezo? Mjengee josho, mwekee ardhi bora ya malisho, mfundishe kulima nyasi, kesho atazalisha ng'ombe walio bora zaidi, na kama ni nyama atauza. Kwa nini umchukue mtu kutoka JKT ambaye baba yake hajawahi kufuga, yeye mwenyewe hajui hata tabia ya kukaa na ng'ombe, alafu unamwambia akaenda akafuge? Mheshimiwa Mwenyekiti, kukaa na binadamu tu hapa lazima ujue tabia za watu. Sembusi kukaa na mifugo. Wafugaji wapo, tuchukue wafugaji wakafanya yale masuala yanayohusu mifugo. Tusichukue watu kwa sababu tu eti wamepita JKT, wamerikuruti watu na mna hela, mkawape kazi ambayo hawataiweza. Tumeona hili katika Azimio la Arusha. Tulichukua mashamba tukawapa watu wasiokuwa na ujuzi, mashamba yakafa, baadaye tukashindwa, tukaanza kubinafsisha. Tumechukua viwanda tukawapa watu ambao hawana uwezo, leo tunalalamika. Bado tunataka turudie makosa haya Mheshimiwa Mwenyekiti. Vijana wetu hawana ajira na lakini wapo kule vijijini. Unachukua mtu ambaye alikuwa anakaa mjini, amesoma kwa sababu kapita JKT eti akapewa block farm. Kweli tutafika? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na kilimo cha kufa na kupona, hivyo hivyo kilifeli kwa sababu tulikuwa tunachukua watu ambao sio wahusika. Juzi juzi kulikuwa na kilimo kwanza, imeletwa matrekta mabovu, watu wetu wakawa wanashindwa kulima na matrekta yale, hata spare hamna. Baadaye wakawa na madeni makubwa, wanadaiwa na hawezi kulipa kwa sababu tuliwapa vitu ambavyo havifai. Kwa nini tusiwanyanyue watu ambao wanaweza kufanya kazi zao? Nenda kule Madaba, mkulima wa Madaba msaidie. Njoo Itigi, msaidie mfugaji wa Itigi afuge kwenye ardhi yake. Kwa nini umchukulie ardhi umpe mtu mwingine kwa sababu tu eti ametoka JKT? Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri hili jambo tuliache na serikali iache kufanya vitu ambavyo ni vya makisio. Hakuna mahali tumefaulu kwenye hilo toka tumeanza, na bado tunakwenda kwa sababu pesa zinatengwa na serikali, basi tunataka tuwape watu. Ofisi ya Waziri Mkuu imefanya vizuri sana, wameweka yale vitalu nyumba, wakapewa vijana wakaelimishwa na wanaendelea, kwa sababu waliwapa watu wanaolima. Unampa mtu unamnyanyua kutokana na elimu yake, lakini na jinsi jiografia ya eneo husika. Leo mchukue mtu mwenyekiti, kama nilivyosema hapa, lakini sekta nyingine zipo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo bado kuna changamoto kwa vijana, wanatakiwa waendelee kupata ajira hizi, lakini namna bora ya kuwawezesha ni kupitia ofisi hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata pesa zinazotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, bajeti tu ya mwaka jana iliyopita kulitengwa bilioni 1 tu, lakini zilizotoka ni milioni 205, asilimia 20.5. Leo tunawasaidiaje vijana wetu? Hebu tuwe serious kwenye hili mwenyekiti. Natamani kuona leo vijana wa Tanzania wasilalamike kipindi hiki sisi tuko katika bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tuendelee kushauri vizuri kwa maslahi mapana ya jamii yetu, tusiende na mihemko.
Taarifa.
Tuna mihemko ambayo inakuja kutugharimu baadaye.
Taarifa.
Mheshimiwa Yahya, kuna taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti anaendelea vizuri na mchango wake. Nilitaka nimpe tu taarifa. Amesema vizuri juu ya bilioni 1 iliyotengwa kwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, lakini ni hela yote imepelekwa kwenye wizara hiyo au ofisi hiyo, lakini imetoka milioni 205 tu, asilimia 20 au 19. Asilimia 79 haijatoka na hela iko pale. Hii imeshangaza Watanzania, vijana wengi wana shida, wanasema wamekosa vigezo vya kupewa hela hiyo. Kwa nini hela imeenda sasa? Si ingeendelea kubaki hazina ili iendelee kufanya kazi nyingine?
Mheshimiwa Yahya Masale, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa mwenyekiti, ni jambo linalokera. Bajeti imetengwa,
Taarifa.
Na watu wanahitaji, wenye mahitaji wapo.
Taarifa, Mheshimiwa Yahya, kuna taarifa nyingine hapo Mheshimiwa Katambi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kwa fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya vijana, fedha tulizopata ilikuwa ni bilioni 1 na ilikuwa haitoki katika kipindi kile kwa sababu zinatokana na SDL, kwa maana ya fedha ambazo zinachangwa kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya vijana katika kutoa elimu. Lakini fedha iliyotolewa hiyo bilioni 1 mpaka kipindi kile cha bunge lile linakaa katika bunge la sita la saba mpaka sasa tunavyozungumza fedha hizo zilikwisha kwenda katika halmashauri zozote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango cha shilingi bilioni 1 hakionekani sana katika maeneo kwenda kule kwa sababu inachagiza tu katika mfuko wa maendeleo ya vijana. Fedha nyingi inatoka kwenye mfuko ambayo inatolewa kwenye halmashauri zile, 4% kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa hii bilioni 1 huwa ni ya kuchagiza kwa vikundi vilivyofanya vizuri zaidi, na mpaka ninavyozungumza sasa tayari fedha hizo zimetoka, lakini urejeshaji wake pia ninayo taarifa kwamba tayari tuna zaidi ya bilioni 1 ambayo ilikusanywa na Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo nitaka tukusema hilo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Yahya Masale, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii kidogo ina ukakasi kwa sababu taarifa ya waziri wakati anasoma hapa mbele alituambia kwamba pesa ile waombaji walikosa vigezo, ndio taarifa ya waziri. Kwa hiyo ni vizuri tukasahisha ili tusaidie watu wetu. Tuko hapa kuishauri serikali kwa maslahi mapana kwamba waende basi inapotengwa pesa itoke, na kama haikutoka zije sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wangu wa Itigi kule wanahitaji hizo pesa, hazipo. Mimi naendelea kuishauri serikali ione namna bora ya kubeba hili ambalo baadaye tunapata dhana kwamba vijana wetu watakuja kukosa imani yao kwa sababu ya hizi changamoto ndogo ndogo. Kule kwenye halmashauri akina mama wanapata zile pesa, kwa kweli hawana shida, lakini vijana bado ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee kusaidia hawa vijana, mwenyekiti, ili unao baada ya siku moja wasaidie hili taifa. Tutakuja kuona vijana ambao ni nguvu kazi lakini hawafanyi kazi, kwa sababu fursa hizi zipo, na mtu anachukuliwa kutoka JKT anapelekwa Itigi eti akalime majani. Wale wa Itigi hawapewi. Kweli hili fursa hii haifanani katika sura hii, na ndio maana tunashauri ajira za serikali zilenge kwenye majimbo kama alivyosema Olekaita.